Mpango kwa ajili ya nchi ya Kongo. Mungu ana mpango kwa ajili ya nchi yetu. Tuna unabii kupitia watumishi wa Mungu wengi, na lazima yatimie. Na shetani ameona ya kuwa kuna jambo, kuna mwanga, kuna ushindi hapo mbele, akapitia katika wanasiasa, wa politicien. Njo shetani aliwapitia ndani ili kuleta matatizo, ili kuleta shida, ili kuleta magumu, ndiyo njia ambayo shetani amepitia. Watu ambao walikuwa wakiishi pamoja kwa umoja, watu ambao walikuwa wanaishi na amani, adui anatuletea majaribu, anatuletea shida, anatuletea vikwazo. Tuombe, tukeshe, tujifunge pamoja. Wakristo wa mama wa shujaa, tusimame. Wamama wa shujaa, tusimame, tuombee taifa letu. Kila mtu aombee tribu yake, kila mtu aombee taifa lote nzima, ili Mungu ashuke, ili ufalme wa mbinguni ushuke, ufalme wa mbinguni ambao ni amani, upendo, umoja, ushirika. Na kila kitu ambacho kenye kiko kinasimama ili kuharibu, kuvunja, kuiba na kuua kishindwe, kishindwe kwa jina la Yesu. Milango yote ambayo shetani iko anapitia ili kuharibu, anawaza ya kuwa ataharibu mpango wa Mungu, anawaza ya kuwa atazuia mpango wa Mungu, lakini hataweza. Maana mpango wa Mungu uko imara, hakuna ambaye anaweza kauzuia. Hakuna. Hakuna wa kuzuia plan ya Mungu. Hakuna ambaye atazuia nchi yetu isipone. Hakuna. Mifano mingi katika Biblia. Wengi walijaribu kuzuia mpango wa Bwana lakini walishindwa. Herode alijaribu asatamuua Yesu akashindwa, akakwama. Farao asataua wana wa Israeli akaenda, lakini mbele ya bahari ya Shamu akakwama. Amani alitafuta kumuua Mordekai huyu, lakini yeye njo ile muti yenye alikuwa anatia juu ya kumuua Mordekai, pale pale ndio kwenye alitundikiwa. Mpango wa Mungu, hata shetani afanye nini, hata miaka ipite, hakuna wa kuzuia. Ahadi zake zinasimama imara. Adui anapitia ndani ya politisie, wanasiasa, ili kujaribu kuzuia mpango wa Mungu, lakini hataweza, ameshindwa. Hata wategemee magari, wategemee walivyo navyo, wategemee mapuissance zengine, kama vile Zaburi 20 mstari wa 8 nasema, hawataweza. Lakini amtegemeaye Bwana, amtegemeaye Bwana, ingawaje mawimbi na zoruba, ushindi anaupata